Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Katika kuhakikisha kuwa mashauri yanamalizika kwa wakati huku haki ikitendeka katika mahakama ya wilaya ya Ludewa pamoja na mahakama ya mwanzo wilayani humo kwa kipindi cha mwaka mmoja wa 2021, mahakama hizo zimepunguza kwa kiasi kikubwa mashauri mbalimbali yaliyosajiliwa mahakamani hapo. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya sheria hapa nchini, hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Ludewa iliyopo mkoani Njombe, Isaac Hayengo, amesema katika kipindi hicho mahakama ya wilaya ilisajili mashauri 68 huku mahakama za mwanzo zikisajili mashauri 299.
Katika mahakama ya wilaya ya Ludewa kuna mahakama ya wilaya moja, mahakama za mwanzo tatu zinazofanya kazi na moja ambayo haifanyi kazi. Mahakama hizo ni mahakama ya Ludewa mjini, mahakama ya Mlangali na mahakama ya Lugarawa. Katika mwaka 2021 mahakama ya wilaya ya Ludewa imesajili jumla ya mashauri 68. Mashauri yaliyoweza kuisha ni mashauri 43, yanayoendelea ni 25, na katika hayo 25 ni mashauri 6 yanayosubiria hukumu, na yaliyobaki ambayo yanaendelea ni mashauri 19 tu. Katika mahakama za mwanzo, jumla ya mashauri yaliyosajiliwa kwa mwaka 2021 ni mashauri 299. Mpaka hivi leo ni mashauri 290 yameshatolewa maamuzi na yaliyobaki ni mashauri 9 pekee. Kwa kiwango hichi cha utendaji kazi, tayari umma utakuwa na taswira ya utendaji kazi wa mahakama zilizopo katika wilaya ya Ludewa.
Kwa upande wake, mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa Mathan Chalamila ameeleza juu ya mfumo mpya wa uendeshaji kesi kwa mahakama mtandao. Amesema kuwa mfumo huo utasaidia kuendesha kesi hizo kwa urahisi, huku hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo Lugarawa Timothy Mwakisambwe akifafanua juu ya matumizi ya mahakama hiyo mtandao.
Kutumia mahakama mtandao itapelekea sasa mahakama yenyewe kuweza kuendesha kesi kwa mtu hata kama yuko nyumbani. Lakini pia kupitia mahakama mtandao pia inawezesha mahakama pia kujiendesha, kwa maana kuna tunasema mobile court. Mahakama inaweza kawa endesha mahakama kwa kufuata jamii ilipo, kwa maana kunakuwa na gari maalum ambalo linakuwa na kila kitu. Kwa hiyo pale pale mahakama itakapofika sehemu, basi inaweza kuendesha kesi na ikamaliza na watu wakawa wamepata haki zao.
Mahakama kwa sasa hatutakuwa na ile namna ya kutumia sana makaratasi kuandika, kufanya kazi zetu za kisheria. Tutatumia sasa digitali, vitu ambavyo ni computerized au ambavyo vipo kwenye mfumo wa kompyuta. Kwa mfano tu mahakama sasa hivi tuna vituo jumuishi ambavyo hivi vituo vya kimahakama vinajumuisha mahakama kuanzia mahakama ya mwanzo ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu pamoja na mahakama ya rufani, ambapo ndani ya jengo moja unapata huduma zote ambazo unazihitaji. Lakini pia kwa mfumo huu wa mtandao, mtu sasa hatakiwi au halazimishwi kufika mahakamani kwa ajili ya kufahamu kesi yake inaendelea vipi au kufungua kesi yake na kujua mwenendo wa kesi yake. Anaweza akatumia tu simu yake janja ambayo ina uwezo wa internet au kifaa chochote au kompyuta ambayo ina uwezo kuwa na internet na kufikia huduma za mahakama kwa kupitia website ya mahakama ambayo ni www.judicial.go.tz.
Aidha, kwa upande wa wadau wa mahakama walikuwa na haya ya kusema.
Mahakama ina jukumu vilevile la kuweza kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kwa ajili watambue hii fursa ya kutumia mahakama mtandao. Tulitegemea kwamba siku ya leo ambayo ilitangazwa ni siku ya sheria na wananchi mbalimbali walialikwa kwamba ukumbi ungejaa ili wananchi waweze kupata mawili matatu kuhusiana na sheria, lakini naona kama kuna changamoto, mheshimiwa. Mwitikio wa wananchi bado ni mdogo katika kuhudhuria sherehe kama hizi, lakini bado hilo lisiwakatishe moyo au lisiwavunje moyo.
Muendelee kutoa elimu kama mlivyokuwa mnafanya katika wiki yote ya maadhimisho, ili wananchi watambue ile fursa ya kuweza kutumia huduma mtandao za mahakama. Vile vile nina changamoto ambayo nimeiona hapa Ludewa ambayo vile vile ni fursa kwa wanasheria, hasa mawakili. Kama wanasheria wa halmashauri wanaweza kutusaidia katika hili. Sijaona ofisi binafsi ya mawakili hapa Ludewa, sijui kama ipo. Kwa hiyo nadhani vile vile ni wakati mwafaka sasa hivi wa kuweza kutambulisha fursa zilizopo hapa wilayani Ludewa, ili basi tuweze kuvutia na huduma za mawakili binafsi waweze kuwepo hapa wilayani Ludewa. Nadhani kwa mawakili kuwepo hapa wilayani itachangia au itawezesha wananchi kutumia gharama nafuu zaidi za kupata ile huduma za uwakilishi mahakamani.
Katika zama ya mahakama mtandao, tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Mhandisi Marwa Rubia, ametutafutia wadau mbalimbali waliotuwezesha kama gereza Ludewa kupata vifaa vya TEHAMA ambavyo vitatusaidia kuendesha mahakama mtandao au virtual court. Na uzuri wa mtandao nadhani mwezeshaji ameeleza na afande OCD ameeleza. Sisi kama gereza tutanufaika kwa maana ya nguvu kazi ya askari ambayo ingehitajika kuwabeba hao wafungwa, kuwapeleka Iringa kusikiliza rufaa zao au kukimbizana mahabusu wao kila siku kwenye gari kuja mahakamani. Tutampunguzia hata Mheshimiwa OCD gharama ya mafuta. Lakini vile vile katika kipindi hiki ambacho tunakuwa na mwingiliano au kwenye janga la COVID, tunashumu wale wahalifu wetu watakapokuwa wanaendesha shughuli hizo wakiwa gerezani watakuwa salama zaidi kuliko hivi ambavyo wakija huku mahakamani uweze ukajua watakutana na nani.